Twende tukaendelee na sehemu ya tatu. Kelvin alibaki amesimama pale bustanini. Macho yake yalimfuata Neema hadi alipopotea. Maneno yale yalikuwa bado yanajirudia kichwani mwake.
Mimi pia nina siri na inaweza kubadilisha kila kitu.
Mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Kelvin alihisi hofu kwa kweli. Usiku ule hakupata hata usingizi. Alijaribu kumpigia Neema mara kadhaa, hakupokea. Alimtumia hadi ujumbe, haukujibiwa. Kila dakika iliyopita alizidi mawazo. Siri gani? Kwa nini sauti yake ilikuwa nzito vile? Na kwa nini aliondoka haraka namna ile? Asubuhi ilipofika, Kelvin hakuweza kuvumilia. Alienda moja kwa moja nyumbani kwa Neema. Mlango ulifunguliwa na mwanamke wa makamu aliyekuwa akiishi naye, yaani shangazi yake.
Neema hayupo,
yule mama alisema kwa sauti ya kawaida. Alitoka saa ngapi? Kelvin aliuliza kwa haraka.
Mapema sana. Alionekana mwenye mawazo mengi.
Alienda wapi? Shangazi alimtazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasema,
hospitalini.
Kelvin alihisi tumbo likimvuta. Hospitalini? Anaumwa? Yule mama hakujibu moja kwa moja.
Kelvin,
alisema taratibu,
kama kweli bado unamjali, basi ujitayarishe kusikia mambo ambayo hukuyatarajia.
Moyo wa Kelvin ulianza kwenda mbio. Bila kuuliza zaidi, alikimbilia mpaka hospitalini. Alipofika, macho yake yalizunguka kila kona mpaka alipomwona Neema mwisho wa korido. Lakini hakuwa peke yake. Pembeni yake alikuwepo mtoto mdogo wa kiume wa kama miaka 2 hivi. Kelvin alisimama ghafla, mwili wake wote ukakamaa. Mtoto yule alikuwa ameshika mkono wa Neema, lakini kilichomfanya Kelvin ashindwe hata kupumua ni jambo moja: uso wa mtoto yule, pua, macho, hata namna alivyogeuza kichwa alifanana naye moja kwa hata namna alivyogeuza kichwa alifanana naye moja kwa moja. Kelvin alihisi damu ikimwacha usoni. Neema alipogeuka na kumuona, macho yake yakabadilika mara moja.
Kelvin,
alisema kwa sauti ya chini. Kelvin hakusikia kingine, alisogea pole pole, macho yake yakitoka kwa Neema kwenda kwa mtoto. Neema, sauti yake ilitetemeka. Huyu mtoto ni nani? Neema alifumba macho kwa sekunde chache, kana kwamba alikuwa akikusanya nguvu, kisha akasema,
hii ndio siri niliyokuambia.
Kelvin alihisi miguu ikilegea. Hapana, aling'aka kwa sauti ya chini, usiniambie. Neema akamtazama moja kwa moja machoni. Ni mwanao. Kelele za hospitalini zikapotea, watu wakawa hawaonekani tena kwenye uso wake. Kilichobaki ni sentensi moja tu iliyokuwa ikipiga kichwani mwake.
Ni mwanao.
Kwa nini? Aliuliza kwa shida. Kwa nini hukuniambia? Macho ya Neema yakajaa machozi.
Nilijaribu.
Kelvin akatikisa kichwa. Lini? Siku ile tulioachana. Kelvin aliganda. Neema akaendelea. Nilikuja kwako siku ile nikiwa na furaha. Nilitaka kukuambia nilikuwa mjamzito. Sauti yake ikapasuka.
Nilipokubali, badala ya kuniuliza, ulinifokea, ukanitupa nje ya maisha yako kama sikuwa kitu kwako.
Machozi yakaanza kumtoka Neema.
Ndio siku niliamua kukaa kimya.
Kelvin alihisi kifua chake kikikaza. Kwa mara ya kwanza maumivu aliyompa Neema yalimrudia mara elfu. Alimtazama mtoto yule mdogo. Mtoto alikuwa akimwangalia kwa macho ya udadisi bila kujua chochote.
Kelvin akapiga hatua moja mbele, lakini kabla hajamfikia mtoto alijificha nyuma ya Neema. Kitendo kile kilimchoma kuliko maneno yote aliyoambiwa, kwa sababu kilimwambia ukweli mmoja mchungu. Hakuwa baba mtoto yule, alikuwa mgeni. Kelvin alishusha kichwa. Naweza angalau kujua jina lake? Neema alimtazama kwa sekunde chache. Anaitwa Kian. Kelvin alirudia kwa sauti ya chini. Kian. Macho yake yakaanza kujawa na machozi, lakini kabla hajasema kingine, sauti ya mwanaume ikasikika nyuma yao. Neema, daktari amesema tunaweza tukaingia sasa. Kevin aligeuka. Mbele yake alisimama mwanaume mrefu nadhifu mwenye kujiamini. Akasogea moja kwa moja kwa Neema, kisha akambeba Kian kwa urahisi kabisa, kana kwamba alikuwa amemzoea. Kelvin akahisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Ni nani huyo? Aliuliza kwa sauti iliyokauka. Neema alinyamaza. Yule mwanaume akanyoosha mkono wake kwa utulivu. Mimi naitwa Andrea. Kelvin hakushika mkono. Andrea akasogea kwa sauti tulivu lakini nzito. Andrea akaongeza kwa sauti tulivu lakini nzito. Na kwa miaka 2 iliyopita mimi ndiye nimekuwa baba wa mtoto wako. Kevin alihisi dunia ikimporomokea. Alimwangalia Neema kwa mshangao, maumivu na majuto yaliyochelewa. Lakini kilichomaliza zaidi si kwamba alikuwa amempoteza Neema, ni kwamba alikuwa amempoteza mwanaye pia. Neema akamwangalia kwa macho yenye maumivu, kisha akasema,
Uliniomba nikupe nafasi ya pili, lakini hujui umechelewa kiasi gani.
Neema akageuka, Andrea akiwa amembeba Kian, wakaondoka pamoja. Kelvin akabaki pale hospitalini peke yake, macho yake yakifuatilia familia ambayo ingeweza kuwa yake. Je, ni nini kitaendelea katika sehemu inayokuja? Je, ni mchezo anachezewa Kelvin au ni ukweli Andrea ndiye baba wa kufikia wa Kian, yaani mume halali ambaye anaishi naye Neema kwa sasa? Sijajua. Tukutane katika sehemu inayokuja. Subscribe ili kuwa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa sehemu 4. Uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo huo. Unatakiwa kusubscribe, kulike, kuturn on notification, comment pia ni je, kama angelikuwa ni wewe, je, ungeweza kufanya hivyo alivyofanya Neema au ungeweza kufanya kitu gani? Tunataka tujue ni nini ambacho, yani ni nini maamuzi yako wewe ambao ungefanya. Hii ndiyo sehemu ya tatu ya simulizi yetu kali. Cha kumalizia hapo naweza kusema
Bye.
Bwabeja sana.